Watoto wanaoishi katika mazingira magumu wamekusanyika pamoja katika siku ya watoto wanaoishi mtaani kila ifikapo mwezi wa 4 wa mwaka. Jijini Mwanza, watoto hawa wamekusanyika katika viwanja vya Furahisha ambapo walitumia siku hii kuonyesha vipaji vyao mbalimbali, ikiwemo pia kuonyesha uelewa wao juu ya mambo mbalimbali. Mkusanyiko huu umefanikishwa kwa ushirikiano wa pamoja kati ya Railway Children Africa, Cheka Sana pamoja na Upendo Daima.
Kwa majina naitwa Eva Mushi, natokea shirika linaloitwa Railway Children Africa chini ya mradi wa Kivuko. Siku kama ya leo tunaitumia kwa ajili ya kuwaweka watoto wote wanaoishi mitaani pamoja ili waweze kushiriki sikukuu yao maalum ambayo inafanyika kitaifa duniani, siku ya mtoto wa mtaani. Tunakusanya watoto pamoja, wanaonyesha shughuli mbalimbali wanazozifanya, wanaunganika na wenzao ili waweze kuona kwamba pia sisi mashirika ambao tunafanya nao kazi kwamba tunawajali na pia tunapenda kujua kwamba ni vema na wao kuungana na watoto wenzao duniani katika siku yao kama ya leo. Katika shughuli zetu tunazozifanya kila mwaka tunakuwa na takwimu ambao tunafanya. Kuna shughuli inaitwa head count, yani kuhesabu idadi ya watoto walioko mitaani. Kwa mwaka huu tumefanya mwezi wa pili, lakini bado hatujatoa takwimu. Lakini kwa takwimu za nyuma tunaonekana kwamba kuna mafanikio makubwa, idadi kubwa ya watoto wamerudi nyumbani, japokuwa kuna changamoto kwamba mtoto anaweza akarudi nyumbani akakuta hali haijawa sawa, akaja na mtoto mwingine tena akaongezeka, au pia kutokana na sababu mbalimbali watoto wanakuja mtaani. Lakini tunafanikiwa pia kushirikiana na mashirika mbalimbali wadau tunafanya nao kazi hapa Mwanza na kwa Tanzania kwa jumla. Pia tunashirikiana pia na ustawi wa jamii kuhakikisha kwamba kazi zetu zinaenda ipasavyo.
Kwa majina naitwa Daudi Anthony, ninafanya kazi Cheka Sana Tanzania, na Cheka Sana Tanzania inafanya kazi ya kusaidia hawa watoto wanaoishi mitaani na kufanya kazi mitaani. Na mara nyingi tunapenda kutumia hili neno watoto wanaoishi mitaani na kufanya kazi mitaani pasipo kusema kwamba mtoto wa mtaani, kwa sababu mtoto wa mtaani wote ni watoto, tunaamini hilo. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku hii ya watoto ambao wanaishi mtaani na kufanya kazi mtaani, kwa sababu hii ni siku kidunia wanajua ni mtoto wa mtaani, lakini tuko hapa kwa siku hii kuelimisha watu, pia kuambia kwamba hawa sio watoto wa mtaani, ni watoto wanaoishi mtaani na kufanya kazi mtaani.
Naitwa Christina Komba, mimi pia ni social worker, at the same time pia ni counselor wa Upendo Daima kwa makundi yote mawili, kwa maana ya BHH, Beckham House, pia na Malimbe Family. Kwanza pia ni tunafurahi kuona watoto kama wanaweza kufahamiana kama hivyo unavyoweza kuona watoto wote wamekutana hapa, wale ambao wapo katika mashirika unaweza ukawaona wanafurahi kuwaona wenzao waliopo mtaani, lakini waliopo mtaani pia wanatamani tena kurudi kwenye mashirika kama hivyo. Na pia kitu kingine unaweza ukasema kwamba hawa watoto kama vile wanafurahi kuona kwamba kumbe kuna watu nyuma yao, si kwamba wako peke yao. Pale walipo ni kwamba kuna watu, sio kwamba hakuna watu. Na pia kama vile jamii siku za nyuma ilikuwa kidogo inawaona kama ni watoto ambao sasa hawa si watoto, lakini vile tunashukuru kuona jamii kwa sasa hivi imeweza kutambua hawa kwamba ni sehemu ya maisha yetu. Kila siku tunao, tunapoamka tunao, tunapolala tunao. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba hawa watoto wanafurahi kuona kwamba hata kama hamuoni baba, lakini anaona jinsia ya kiume ambayo inafanana na baba yake, anahisi kwamba huyu ni baba. Kwa hiyo kisaikolojia anakuwa tayari anajitibu kwa namna moja au nyingine.
Siku hii ambayo inaadhimishwa kimataifa imebeba kauli mbiu isemayo wito kwa serikali kufuata hatua nne za usawa kwa watoto wa mitaani. Kwa Kiingereza, mtoto wa mtaani ni nani? Ndugu mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii walau kwa ufupi nieleze kuhusiana na mtoto wa mtaani. Mtoto wa mitaani ni mtoto kama walivyo watoto wengine na ana sifa na haki kama walivyo watoto wengine. Tafsiri ya mtoto inapatikana katika sheria ya mtoto ambayo inamweleza mtoto kuwa ni mtu yeyote mwenye umri chini ya miaka 18 ambaye anaishi na kufanya kazi mtaani. Tofauti ya watoto wa mtaani na watoto wengine ni kwamba watoto wa mtaani hawana watu wa kuwalea kwa upendo na kuwapatia mahitaji muhimu.
Kama watoto wengine na hivyo.
Mgeni rasmi katika siku hii alikuwa ni kaimu afisa ustawi wa jamii mkoa Bi Edith Mokiwa.
Watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani ni watoto kama walivyo watoto wengine katika jamii. Tunakumbuka hata kwenye risala yao wametuambia ni sawa kwamba hawa ni watoto kama watoto wengine walio katika jamii. Watoto na vijana hawa wako mtaani kutokana na sababu mbalimbali kama ambavyo wamezitaja. Ni watoto wetu, wanahitaji kuangaliwa kwa umakini na kusaidiwa, kwani ni kweli kuwa mtaani sio salama kwa maisha na maendeleo yao. Kauli mbiu ya mwaka 2018 inatoa wito kwa serikali kufuata hatua nne za usawa kwa watoto wa mitaani. Hatua hizi ni kama zifuatazo. Kuna serikali kujitoa kwa ajili ya usawa kwa watoto wa mtaani, kulinda kila mtoto wa mtaani, kutoa mwanya wa huduma kwa watoto wa mtaani na kuunda njia mpya za kuwasaidia watoto wanaoishi mitaani.
Betty Simbo Shija, yeye ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Mwanza, ambapo wao pia hufanya kazi pamoja kwa kushirikiana na mashirika haya yanayoshughulika na watoto hawa.
Kwa majina anaitwa Betty Simbo Shija, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Mwanza. Siku ya leo sisi kama dawati la jinsia na watoto, shughuli ya watoto inatuhusu moja kwa moja. Kwa maana tunasema ni dawati la jinsia na watoto, kwa maana tunashiriki katika kuangalia ustawi wa watoto pamoja na kusaidia ama kuingilia wasitendee ukatili. Kwa hiyo siku ya leo inatuhusu moja kwa moja kama dawati. Kwa hiyo kama wanadawati tunashiriki kuwatia nguvu, kusaidiana na yale mashirika au hata mtu mmoja mmoja anayejaribu kuulinda watoto, kuwapigania, kuwatunza, kuwapenda na hata kuwasaidia katika shida mbalimbali na hata kupinga ukatili ambao watoto wanatendewa. Wote kwa pamoja tunashiriki kwa ajili ya kuweza kuhamasisha ukatili dhidi ya watoto usiwepo, na pia tuweze pia kuwasaidia watoto wapate elimu, waweze kupata upendo, wapate ustawi, na pia ili wawe ni kizazi ambacho kitakuwa kinategemewa zamani siku zijazo, kwa maana ya kwamba ya kujenga familia madhubuti kwa siku za usoni.
Siku hii huadhimishwa duniani pote kila mwaka ifikapo mwezi wa 4. Katika tafiti nyingi zinaonyesha mifarakano katika familia na matunzo duni ndiyo chanzo cha uwepo wa watoto wa mtaani. Asilimia kubwa ya watoto hawa hutoka pembezoni mwa miji na hufika mjini kwa lengo la kutafuta maisha, hasa kwa kuombaomba. Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.
Wadau tuna wale.